Habari ndefu ya jinsi mwili ulivyoletwa mpaka ukapelekwa hospitali kuchunguzwa jana. Kwa hiyo baada ya hapo ndugu walipewa mwili wa ndugu yao kwa ajili ya kwenda kupeleka kwa mazishi, ambapo ulizikwa na watu wachache ambao walikuwa na vifaa vyote vya kujikinga, sio kwa sababu ya mwili lakini kwa sababu ya wao wenyewe. Kwa hiyo ni kuendelea kuwakumbusha wananchi kwamba hata ikithibitika kwamba mtu hana vidudu vya korona, mazishi yake yafanyike kwa utaratibu wa watu kukaa mbali ya kutosha, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo vijidudu hivi vinaonekana kusafiri kutoka mtu mmoja, hasa yule anayekohoa. Na kwa sababu ya wale ndugu ambao walikuja kwa kuzika waliotoka Kenya, hatukuwaweka karantini, maanake tulitegemea vile vipimo vya mpakani peke yake, kitu ambacho kimenifanya baadaye nifikiri kwamba tutawasiliana na waziri juu ya kuwa na uwezekano na hata kuwa na kituo cha afya cha pamoja, pengine nadhani itafaa zaidi cha Kenya na Tanzania pale mpakani, ili wagonjwa au watu wanaoletwa kama hao ambao wamefariki. Na tarakia tulipata mama mmoja ambaye alikuwa amepoza, ndugu zake ambao walikuwa Kenya walikuwa wanataka kumleta nyumbani. Unaona? Sasa mtu amepoza, mnamleta nyumbani, mnamletea nani? Kwa swala la huyu maiti amezikwa, lakini bila kufuata zile taratibu za kawaida za mazishi. Amezikwa na watu wachache, watu maalum, vijana wenye nguvu ambao walichaguliwa kwa ajili ya kubeba mwili, kuchimba kaburi, kuweka na kufukia. Na basi nyumbani mambo yakaendelea kimya kimya, watu wakifuatilia utaratibu. Naomba niwashukuru sana ndugu za marehemu kwa kuzingatia masharti haya yote na kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanajilinda kwanza ili waweze kuwalinda na wengine. Changamoto ambayo tunayo bado ni hii kwamba watu wakija na swala la mazishi na mtu amefariki katika mazingira haya ambayo tuna korona, maiti akapimwa akathibitika kwa vipimo vyote mpaka vile vya upasuaji, akathibitika hana tatizo. Je, hawa waliomleta wao tunafanyaje? Maana wao tumetumia sasa kile kipimo cha homa tu, lakini sharti pale ni kwamba baada ya kuzika warudi Kenya kama wanarudi. Kama hawarudi, tunalofuatilia sasa ni kwamba waingie karantini. Kwa ni uchungu kwamba mmeleta mtu wenu, mmemleta kumzika nyumbani, hamtapata nafasi ya kukaa na familia ndani ya siku 14. Kwa huu ni utaratibu ambao sasa nimemwelekeza mganga mkuu aniletee taarifa, alafu afuate utaratibu sasa wa kitabibu kuhusiana na wale ndugu waliomleta yule. Wanatakiwa kama watakaa zaidi ya siku moja tangu jana, maanake sasa waingie karantini kusubiri zile siku zao, la sivyo warudi kule ambako wanaishi. Sio kuna dalili za korona, korona ipo, nani anayo hatujui. Kwa hiyo tunajikinga kwa kila hali. Na kwa sababu mikusanyiko imekatazwa, tungeruhusu yale mazishi ya kawaida kuanzia kanisani mpaka kaburini, maana mkusanyiko ungekuwa mkubwa. Tayari kulishaanza kuwa na dalili ya mkusanyiko kule Holili wakati mwili unapokelewa. Japo kweli watu wa Holili wamejitahidi sana, ndugu wamejitahidi sana, hospitali wakajitahidi kabisa, wakachukua tahadhari zote. Wamemaliza kuukagua mwili, wameridhika mwili hauna hivyo vijidudu, ukazikwe, lakini unazikwa na watu wachache. Na hasa hasa ni wale ambao wanahusika na kuchimba, kuweka mwili kaburini na kufukia. Mambo mengine ya kimazishi na nini, si watu tunaadhimisha tu kila mwaka, kila baada ya muda fulani. Ndugu wanaweza kuja kufanya tu, na tuombe Mungu jinsi inavyokwenda, tukiendelea na udhibiti wa aina hii, kila mtu kwenye maeneo yake kama ambavyo imefanyika sasa, uwezekano ni kwamba tutashinda kwa kuzingatia tu yale vigezo na masharti.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.